Kwa sababu tumesha nini SACCOS, tunapata milioni 100 wanazo. Kwa licha ya asilimia 10 bado kuna SACCOS ambayo mtu nje ya eja anachukua. Kwa sisi kila sehemu tukianzisha hivi tunatoa na milioni 100 kama mtaji. Huku kuna machinga na malishe. Upande huu ni viatu na machinga, huu urembo na malishe, na kule nyuma kuna watu wauza ndizi. Alafu na kule na machinga hawa ni maajenti wa magari. Hivi banda wamejenga. Huku kuna machinga na malishe. Upande huu ni viatu na machinga, huu urembo na malishe, na kule nyuma kuna watu wauza ndizi. Alafu na kule na machinga hawa ni maajenti wa magari. Kwa hiyo wote wanajenga. Tumetumbana mwezi huu, mwisho wa mwezi wa 4. Kila mtu awe amekamilisha ujenzi kusudi tuingie mkataba.
Tumeona jinsi gani wao wameweza kutafsiri dhana kubwa ya ile asilimia 10 ya mapato ya ndani ambayo tunapeleka katika vikundi vya kina mama, walemavu na vijana. Kwamba wameweza kutengeneza eneo ambalo wamachinga wanafanya kazi kupitia zile fedha. Wamachinga hawakuwa wanahitaji fedha, ila wanahitaji eneo rasmi ili wafanye biashara. Kwa hiyo tunaona jinsi gani wenzetu wamepiga maendeleo kwa kuweza kutafsiri vizuri sheria na zikawa shirikishi kwa wananchi na wananchi kuweza kufanya shughuli za maendeleo.
Mwanzo tulikuwa tuna utaratibu wa kujenga, tulikuwa tumejenga vibanda ambavyo ni temporary, ambavyo vyenyewe vilikuwa haviwezi kwa utaratibu wa serikali hatuwezi kulipia kodi. Sasa kwa sasa hivi tumejenga vibanda vya kudumu kwa maana kwamba tunahitaji tuwe tunalipa kodi serikalini. Kwa maana kwamba halmashauri itachukua pato lake kidogo na sisi upande wetu pato letu kidogo. Sasa utaratibu aliosema mkurugenzi kwamba baada ya mkataba kuisha, tulikubaliana mwezi wa 4 mwisho. Mwezi wa 4 ukifika, maana yake sisi kama sisi tumeshajenga vibanda, maana yake wale ambao watakuwa wamechelewa watakuwa ni kwamba serikali itaendelea kuhesabu hesabu yake pale pale.
Tumejifunza mengi sana, hasa ukusanyaji wa mapato uko juu sana katika halmashauri hii, na sisi kama mkoa wa Kilimanjaro, hasa kwenye wilaya yangu ya Rombo, nitaenda kule kuhakikisha kwamba tunajitahidi kuhakikisha tunapata makusanyo mengi ya mapato ya halmashauri ili miradi ya maendeleo ambayo inaendelea kule katika wilaya yetu, miradi ile iweze kuendelea vizuri.